Sasa benki yetu kama alivyosema mkurugenzi wa wateja binafsi na wafanyabiashara, tumefikisha miaka 100. Tulianzishwa mwaka 1925 enzi za ukoloni. Na nia ya uanzishaji wa benki kipindi hicho ilikuwa ni kutengeneza utamaduni wa kuhifadhi hela. Lakini benki yetu imepitia pia nyakati mbalimbali. Tulivyopata uhuru, benki yetu ikawa sehemu ya shirika la posta na simu. Baadaye ukaanzishwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ilikuwa pia ni moja ya taasisi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ile umoja ulivyokufa, ikarudi tena ikaendelea kuwa sehemu ya shirika la posta na simu mpaka mwaka 1991 ambapo kupitia sheria ya bunge ilianzishwa Tanzania Postal Bank au benki ya Posta Tanzania kwa wale ambao mnaikumbuka. Lakini baadaye ile sheria iliyoanzisha taasisi hiyo ikafutwa na ikaanzishwa sasa TPB Bank ambayo ilianzishwa chini ya sheria ya makampuni, na nia ilikuwa ni kuiwezesha sasa benki iweze kushindana kisasa zaidi. Lakini serikali kwa hekima kubwa ilitafakari na kulikuwa na mambo ya msingi sana. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2017 serikali ikaona uhimilivu wa sekta ya kifedha uko mashakani. Na kwa nini uko mashakani? Kwa sababu una mabenki machache ambayo yameshika soko. Maana yake ni kwamba ikitokea mmojawapo akapata mtikisiko, maana yake athari hasi kwenye uchumi wetu zitakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo matamanio ya serikali ilikuwa ni kwamba ije benki nyingine ambayo itaweza kuleta ushindani mkubwa, lakini pia na kuifanya sekta ya kifedha iwe himilivu zaidi. Na bahati hiyo iliangukia TCB. Lakini sasa kihistoria, benki ya Posta ilikuwa inawahudumia tu wateja binafsi na ilikuwa imefocus zaidi kwa wafanyakazi wa serikali lakini na wastaafu. Kwa serikali ikatafakari ikasema ili hii benki iweze kushindana na mabenki mengine, basi lazima ijengewe uwezo wa kutoa huduma kwa rika mbalimbali za wateja, wateja binafsi, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Lakini pia ni benki kwa sababu ilikuwa na mtandao mkubwa, kwa hiyo busara za serikali zikaamua sasa iliyokuwa benki ya Posta, benki ya wanawake nadhani mnaikumbuka, Twiga Bancorp na TIB Corporate zikaungana, ndio mnaisikia leo TCB, Tanzania Commercial Bank, au kwa Kiswahili Benki ya Biashara Tanzania, au unaweza kufupisha TCB. Kwa maana hiyo basi ni benki ambayo ina historia ndefu na ina uwezo mkubwa sasa wa kutoa huduma na kuwa target hizi segment zote nilizosema, mtu binafsi, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Na watu tunasema wafanyabiashara wakubwa au wateja wakubwa, maana yake unamaanisha makampuni makubwa, lakini pia na serikali yenyewe pamoja na taasisi zake. Benki yetu inamilikiwa na serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo kuna asilimia 87. Kwa maana hiyo, hii ni benki yenu, kwa sababu serikali kupitia kodi mnazolipa ndio iliwekeza kwenye hii benki. Kwa hiyo ni benki yenu kabisa. Lakini pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar asilimia 3, kuna PSSF, kuna WCF, na kuna SACCOS moja ambayo ina kama 2%. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni benki ya serikali, na kama mnavyojua taasisi ikiwa na serikali, maana yake uhakika wa hiyo taasisi kuendelea kuwepo ni mkubwa. Serikali haijawahi kufilisika. Kwa hiyo ni benki salama sana kufanya nayo biashara. Tuna matawi 82 kwa tuko nchi nzima. Na kwa wingi wa matawi sisi ni namba 3. Lakini tuna mawakala 7,000 na mpango wetu sasa ni kwamba kuongeza wigo wa huduma. Kwa hiyo tunapanga kila mwaka tuongeze si chini ya matawi 10, lakini mawakala pia tunataka tuongeze 3,000 zaidi ili tuweze kufika 10,000, na tunaendelea kufanya pia uwekezaji kwenye maeneo ya teknolojia, kwa sababu tunaamini tukifanya hivyo tutaweza kutoa huduma zetu kwa wigo mpana, kwa haraka na kwa usalama zaidi. Sasa baada ya hayo mabenki manne kuungana kama nilivyosema mwanzo kutengeneza hii TCB, na mimi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikampendeza mwezi Novemba mwaka 2023 ya kuniteua kuwa afisa mtendaji mkuu wa benki hii. Na kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa alionipa ya kuongoza taasisi hii ya kimkakati kwa niaba yake. Sasa baada ya kupewa maelekezo mahususi na serikali kwamba inatamani benki hii ikue ije iwe namba moja, kwa sababu zile nilizozisema, ilibidi pia tuhuishe mpango mkakati wa benki uliokuwepo kwa sababu ulikuwa hauwezi kutufikisha kule tunapotamani kufika. Na moja ya maeneo ambayo ni muhimu sana katika huu mpango mkakati ni sera yetu ya uwekezaji ambayo tumebadilisha kabisa mwelekeo kutoka kule ilipokuwepo benki ya Posta ambapo tulikuwa tuna support zaidi watumishi wa serikali na wastaafu. Sasa tunawekeza kwenye sekta za uzalishaji. Sasa sekta za uzalishaji ni kwamba pia tunaangalia kwa maeneo, kwa mfano kama mkoa wa Shinyanga, sekta zipi zinaendesha uchumi? Kuna madini hapa, kuna kilimo, kuna ufugaji. Kwa hiyo basi uwekezaji wetu kwenye upande wa mikopo tutasupport zaidi sekta hizi ambazo ndo zinaendesha uchumi wa Shinyanga nzima, lakini pia na wilaya ya Kahama. Mwaka jana peke yake tumetoa mikopo kwa wafanyabiashara takriban bilioni 360. Bilioni 360. Na tunavyosema hiyo bilioni 360, hiyo ni wafanyabiashara wadogo na wakati, sijaongelea biashara kubwa. Benki yetu pia imekuwa ikisupport miradi ya kimkakati. Kwa mfano, sote mnajua serikali sasa hivi inatekeleza mradi wa SGR. Na benki yetu imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunatoa mitaji kwa shirika lenyewe la reli, lakini pia na wale waliopo katika ule mnyororo mzima wa thamani wa huo mradi. Kwa mfano, mathalan vile vichwa mnavyo, kwa wale ambao mmebahatika labda kupanda hii train SGR, vichwa na mabehewa yameletwa kupitia benki yetu. Kwa hiyo tunajisikia faraja sana kwa kweli tunapoona kwamba mradi huu unatekelezwa kwa mafanikio makubwa, ni kwa sababu pia TCB imeweka mkono wake. Kwa katika ule mnyororo mzima wa thamani wa ile project, tumeweka pale karibia bilioni 300 kwa shirika letu la reli, lakini mkandarasi mkuu na wale wengine wote waliopo kwenye ule mnyororo wa thamani. Lakini pia hata kwenye sekta ya afya, shirika letu la madawa MSD Wamekuwa pia wakiagizia bidhaa na vifaa tiba kupitia benki yetu. Kwa hiyo tunajisikia kwa kweli faraja kubwa sana kwamba benki yetu ina support pia hii miradi ya kimkakati. Na tunafarijika kwa kweli kwamba katika huu mwaka mmoja wa utekelezaji wa mpango mkakati mpya tunaona matokeo chanya makubwa sana. Mwaka juzi benki yetu ilipata hasara, lakini baada ya kuanza kutekeleza huu mpango mkakati mpya, mwaka jana tumetengeneza faida ya bilioni 44. Manake inatujengea sasa uwezo, tunakuza mtaji wetu na inatujengea uwezo wa kuwagusa Watanzania wengi zaidi. Mali za benki sasa hivi zimefika trilioni 2. Trilioni 2 maana yake kama unaongelea ni bilioni 2000. Na tunaamini mpaka mwisho wa mwaka huu tutafika kwenye trilioni 2.3. Na tunaamini inawezekana. Lakini pia hata mwaka huu kwa kweli tunawashukuru sana wateja wetu kwa imani kubwa kwa kweli mliotupa, kwa sababu mpaka mwezi Julai mwaka huu tumeshatengeneza faida ya kabla ya kodi ya bilioni 30. Manake tukienda kwa mwendo huu, manake mwaka huu tutatengeneza faida ya si chini ya bilioni 50. Lakini haya yote ni kwa sababu ya imani kubwa ambayo wateja mmetupa. Tuna mtaji wa kutosha. Benki yetu inaweza kumpa mteja mmoja mpaka bilioni 35. Bilioni 35. Kwa hiyo inakupa imani ni kiasi gani kwamba tunavyosema tunataka tusapoti hizo sekta za uzalishaji ni kwa sababu mtaji tunao, tuna watumishi ambao wanajielewa, wana uzoefu wa kutosha, tumewachukua kutoka kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo na tunaelewa tuko kwenye soko la ushindani. Bidhaa tunazouza mabenki ni hizo hizo. Kwa kitu ambacho kinaweza kututofautisha sisi ni huduma, namna gani tunamhudumia mteja. Na kwa sababu ni benki ya Kitanzania na wafanya maamuzi ndio hawa, manake sisi uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka zaidi ni mkubwa ukitulinganisha na washindani wetu.